Katari. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu. Katari hapo. Kwa sababu.
Habari ya mjini sasa hivi ni kuhusiana na nyumba ya DC Mwijaku. Mastaa mbalimbali the end of this year, I mean the end of the last year. Mwaka 2023 wamekuwa wakituonyesha mafanikio yao. Tulimuona Wolper, of course tulimuona pia Nifa, alionyesha nyumba ya mamake, lakini pia mtu ambaye alitufungia mwaka kuonyesha kasri lake alikuwa ni DC Mwijaku ambaye alisema kwamba nyumba yake imegharimu almost kama bilioni 1.3 hivi kama sikosei, sijui unanielewa, na akafanya bonge moja la uzinduzi. Mastaa mbalimbali tuliwaona siku ya uzinduzi akiwemo Harmonize ambao alifika kwa ajili ya kumpa shavu Mwijaku, sijui unanielewa. Sasa in spite of all that, Mwijaku alikuja kupost katika akaunti yake ya Instagram na kuzungumza ilikuwaje, msingi hela ambaye alianzia ujenzi aliipata wapi. Sasa Mwijaku anatusanua bwana, hela yake ya ujenzi aliipata kupitia mtu mzima Diamond Platnumz, na aliposti hiyo video ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako ya Mwijaku akiwa yuko na Diamond Platnumz, then akawa amesindikiza na hii caption imeandikwa hivi: Hashtag ukweli, siwezi kupingana na ukweli. Safari yangu ya kwanza ya Qatar ya World Cup na malipo yake ndio yaliyonifanya ninunue eneo la kuanzia safari yangu ya kujenga kasri langu la ndoto yangu. Ukweli useme, ulinipa riziki kupitia kampuni yako nami nikaitumia vizuri. Sitaki kuwa mchoyo ya kushukuru. Nakumbuka tulipokuwa Qatar uliniambia kwamba pambana wakati wako DC, nami nikaichukua hiyo kauli. Tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024 nimekamilisha ndoto yangu kupitia kampuni yako. Ilinipa mkataba zaidi ya miaka miwili na malipo ya kila mwezi, na nikatumia kama sehemu ya uwekezaji wangu. Nasema asante Mwambino, Diamond Platnumz. Sitaki kuja kusubiri ukifa au nikifa ndio yaseme haya. Ulinifaa wakati na shida na wakati wa mahitaji muhimu. Asante kwa Don Fumbwe. Nakumbuka mzigo ulionipa Magomeni siku ya saa 2 baada ya kupokea simu kutoka kwa Mwambino ndio ulizaa uwekezaji huu. Asante kwako kwa kuwa hukunizungusha kunikabidhi haki yangu. Namshukuru pia mama mlezi wa Mwambino, yani Mama Dangote, ulinipa ushirikiano mkubwa pale Qatar na kuniambia fanya kazi uisaidie familia yako na niache chuki binafsi. Nikamwambia simchukii Mwambino but ni kuchangamsha mtandao yetu. Asante kwa kunielewa mama yangu. Haya mengine ya mitandaoni ni sehemu za kuonyesha game na kuhakikisha tunapambana kuzaa burudani. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa fikra za kuwasaidia wengine kwa kuwapa kazi na kuwapa usia kutumia vizuri vipato wanavyovipata. Asante kwa hili Mwambino. Mungu akubariki wewe na kizazi chako. Sema na mimi na kushauri, oa mkubwa wakati wako huu, muoe Zuchu na upepo wako, sio unanielewa? So hicho ndo kitu ambacho Mwijaku ametusanua kuhusiana na kasri yake, kwamba hela ya kwanza kabisa ya kuanza sijui mambo ya ujenzi, kununua kiwanja and something like that, aliipata kutoka kwenye Wasafi Bet, of course the first time ambapo walipokuwa wakielekea katika kombe la dunia kule Qatar, by the way. So watu wengi wameshangaza kuona na hiyo ya Mwijaku kumkubali na kusema kwamba Diamond Platnumz amemsaidia, by the way. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment kuhusiana na hili swala lilizungumza Mwijaku DC wa Instagram, lakini pia umelionaje kasri la Mwijaku la bilioni 1.3? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending, so usisahau kusubscribe, comment na like katika YouTube channel yetu.